Mtazamaji wa SQF, karibu sana katika makala pendwa ya SQF Magazine. Leo ninakusogezea kwaya pendwa, kwaya ya The Light Bearers. Ni miaka 10 sasa tangu kuanzishwa kwa kwaya hii ya The Light Bearers. Kwaya hii asilimia kubwa ni vijana, na vijana hawa wapo kwa pamoja ndani ya miaka 10. Wengine wanakuja, wengine wanaondoka. Tarehe 10 Disemba ni siku ambayo imechaguliwa wao kufanya maadhimisho ya jubilee ya miaka 10 ya utumishi tangu wao waanze kuimba, lakini kuna milima na mabonde. Mwalimu Kiria yeye ni mwalimu mkuu na ni mwalimu pekee aliyeanza na kwaya hii tokea siku ya kwanza kuundwa kwa kwaya hii. Hapa atatueleza dhumuni la kwaya hii kuundwa na nini hasa ambacho kilitegemewa kwa kwaya hii, na je, wamefikia wapi na wapi ambapo wanatakiwa kwenda.
Kwa majina naitwa Fred Kiria ambaye ndiye mwalimu wa kwaya ya The Light Bearers. Jamani, na wasalimu kwa jina la Yesu. Kiukweli nikiwapa kidogo historia ya kazi hii ni kwamba tulianza in a very humble way. Tulianzia pale kanisa la Mwenge tukiimba nyimbo za kawaida tu tukiwa na lengo la kufanya kazi ya Bwana. Tulianza na vijana. Na kwa nini tulianza na vijana? Nilipata wazo kwamba vijana, Biblia inasema kwamba vijana nawaandikieni ninyi. Paulo anawaandikia vijana, anasema vijana mna nguvu. Kwa hivyo kila mnaloligusa mkitumia zile nguvu ambazo Mungu amebariki kwazo, mtafanikiwa sana. Nikagundua kwamba Mungu anahitaji tutumie vijana badala ya shetani kuwatumia, bora wamtumikie Bwana. Ndio tunaanzisha kwaya The Light Bearers. Of course tulianza kama kakikundi kadogo sana, waimbaji kama 5, 6, 7 hivi, lakini tumeona mkono wa Bwana tangu tulipoanza mpaka hapa leo. Waimbaji wamekuwa ni wengi na tunamshukuru Mungu kwa kazi ambayo imefanyika. Mimi kama mwalimu, of course tulianza humbly na nyimbo za kawaida za kutunga za kawaida, watu wanatunga waimbaji wenyewe. Mimi kazi yangu ni kupokea hizo nyimbo na kujaribu kuziwekea katika mziki ambao unaweza kukubalika katika jamii kulingana na experience niliyonayo. Namshukuru Mungu kwamba tumefanya kazi hiyo kwa muda wa miaka 10, na waimbaji wakija, waimbaji mbalimbali tofauti tofauti wanakuja, wanaondoka, wanakuja, tunakaa nao kwa muda fulani, wanaondoka.
The Light Bearers ni miongoni mwa kwaya yenye ladha tofauti tofauti. Hii ni kutokana na siri nzito iliyojificha nyuma yao, na hapa inagundulika kwamba wanakuwa na walimu tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti na wenye ladha ya midundo tofauti tofauti. Huyu ni Mwalimu Ssozi kutoka Rwanda ambaye yeye ni mwalimu mkuu wa kwaya ya Ambassadors of Christ ambao wao wanafanya huduma Rwanda, lakini amekuwa na muunganiko mzuri wakifanya kazi na The Light Bearers. Hapa anatuambia yeye kwa wakati wake amefanya nini na wamekutana vipi na The Light Bearers na wamefanya kazi kwa pamoja na The Light Bearers.
Hii kwaya tumetembea nayo tangu mwanzoni kabisa. Maana tofauti na kipindi kile ambacho watu wanaweza wakakumbuka sana nilichokuwa hapa kwa muda mrefu tukifundishana nyimbo, lakini hata kule mwanzoni tulikuwa wote wakianza pale Mwenge SDA. Naweza nikatoa mfano ili mtu ajue kwamba tumetembea wote kwa muda mrefu. Mfano wa wimbo ule wa Safari, Safari Yetu, upo kwenye nyimbo zile zile za mwanzoni kabisa, lakini nilitunga mimi na nikawafundisha. Maana yake tumetembea wote kwa muda wote hadi sasa. Ndio sababu niko hapa ili tuwe pamoja, tushiriki wote kwenye sherehe hii ya kesho ya kutimiza miaka 10.
The Light Bearers imevuka mipaka na kufika mpaka Kongo, ambapo unakutana na mwalimu ambaye amefundisha The Light Bearers kwa muda wakiwa chini ya Mwalimu Fredi, lakini yeye naye amehusika kutunga nyimbo kadhaa na kufanya kazi kadhaa wa kadha na The Light Bearers.
The Light Bearers imekuwa ni kwaya pekee yenye uzoefu wa pekee, watu wanaoimba kwa namna ya pekee wakiwa na walimu wa pekee, na hasa hasa walimu kutoka nchi mbalimbali, kwa sababu mwalimu wa The Light Bearers, mwalimu mkuu Fred Kiria, amekuwa mtu wa pekee katika kufundisha watu chords na notes na kujua subtleties za sauti. Kwa hiyo unakuta waimbaji wa The Light Bearers ni waimbaji ambao wameandaliwa, wamesetiwa kwa ajili ya kupokea Vitu tofauti tofauti. That's why you can feel wanaimba nyimbo za Mwalimu Ssozi Joram kutoka kule Uganda, lakini pia wanaimba nyimbo za aina yake, nyimbo za country za Zulu ambazo zinatoka upande ule wa kwetu DRC, lakini pia wanaimba international music kwa namna vile wanaimba standard music, hybrid music ambayo inachanganya muziki wa kizungu ule wa Northern, lakini pia muziki wa Afrika ambao ni wa kisasa. Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa kuwa pamoja nao kama mwalimu, kama mwimbaji, nikijifunza pia kwao. Na miaka hii 10 itakuwa ni kitu kikubwa sana. Vikundi vingi hapa Tanzania vinaanza lakini vinaishia njiani. Kwa hiyo The Light Bearers wamekuwa kama kwaya, kama kikundi, lakini pia wana soloist artist ndani yao, lakini pia wanaimba kama kwaya ya kanisa. So ni kitu cha ajabu sana kwangu mimi, ni furaha.
Siku ya kesho ni siku tu maalum ya kumshukuru Mungu kwanza kwa kutusimamia na kuwa na sisi katika miaka hii yote 10. Actually ni miaka 11, lakini angalau kwa miaka hii 10 tumeona kwamba ni bora kumshukuru Mungu sana. Kesho tutakuwa na uimbaji. Uimbaji tangu tulivyoanza na mpaka hapa sasa. Light Bearers umejifunza nyimbo za Kikongo, umejifunza nyimbo za Kiganda, umejifunza nyimbo za Kinyarwanda, tumejifunza nyimbo zingine, ladha zote hizi tunazo. Kesho tutatamani watu waweze kusikia hizi ladha, waone maua ambayo Mungu ameweka katika kazi ya utume kwa kupitia kipaji cha uimbaji. So mimi nadhani kwamba mbarikiwe sana watazamaji wetu na wote ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Mjue kwamba tunayo kazi ya Bwana kutumia vipawa vya vijana wakiimba wakimtukuza Mungu kwa karama zao mbalimbali. Kuna single artists ambao wako ndani ya Light Bearers, walimu wale ambao wamekuja kutufundisha nyimbo hizo na wenyewe ni waimbaji wenzetu. Light Bearers ni walimu wetu, lakini waimbaji. So vyote siku ya kesho vitakuwepo. Jamani, Mungu awabariki sana.
Mtazamaji, safari ya miaka 10 si safari ndogo. The Light Bearers watamshukuru Mungu kwa safari ya miaka 10 katika huduma yao, na hii itakuwa ni ibada nzuri na ya kumtukuza Mungu katika ukumbi wa CCC Upanga hapa Dar es Salaam. Kwaya hii itaimba nyimbo zaidi ya 15. Hizi ni baadhi tu ya nyimbo ambazo wameimba kwa muda wa miaka 10. Wana nyimbo nyingi. Karibu uwe sehemu ya kuadhimisha miaka 10 hii ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya miaka 10 ya utumishi wa kwaya hii. Mimi naitwa Samuel Daudi. Hii ni SQF Magazine. Endelea kufuatilia SQF TV kwa habari nyingi na nzuri.